Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Upendo unataka tumpende, umpende mme wako au mke wako, hata kama kuna changamoto za huduma za ndoa, zitafutiwe namna ya ufumbuzi, lakini sio kumchukia, sio kumwacha, sio kumsaliti, sio kwenda kule. Kanuni za upendo katika ndoa zinakataa. Wako wengine walioana vizuri, lakini wameingia kwenye ndoa, tatizo likatokea. Mwanandoa mmoja aliingia kwenye ndoa, tatizo likatokea, amekaa miaka 10. Yaani baada ya kuingia kwenye ndoa walifanikiwa kutumia zile huduma za ndoa kwa wiki moja tu ya kwanza. Baada ya wiki moja tu umeme ukazima, kukawa giza, taa zote zimezima. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado anaendelea kumsubiria Bwana mpaka ikafika miaka 10. Hakuja niambia mchungaji, 10 years mme wangu taa zimezima. Ziliwaka wiki moja tu, baada ya wiki moja luku ikaisha. Toka luku imeisha ni mwaka wa 10 hamna luku. Kwa hiyo hata kama mume wako luku imeisha, hiyo sio sababu ya kumdharau, ya kumsimanga, ya kumtangaza, ya kumsema vibaya, ya kumshusha thamani. Endelea kupiga magoti, mwambie Bwana, luku ya mume inatoka kwako. Ongeza luku. Pigana na Bwana kwenye maombi, sio kupeleka kwa mashoga, sio kupeleka kwa mashosti. Wale mashosti hawakusaidii, wanaendelea kukuaibisha, wataendelea kukutangaza na kumfanya mume wako kila akipita wanamnyoshea vidole. Mmemwona? Ndio yule pale. Si mlimsikia nani alisema jana? Alisema hamna luku. Kwa hiyo mume akipita, marafiki zako wakikutana naye barabarani, yani tu bwana sio shemeji, macho kwenye zipu. Walisemaga hamna luku pale. Mbaba wa watu anakuwa hana hili wala hili. Anaona watu mbona mimi nawaangalia usoni, hawaniangalia usoni, wamekazana tu huku wanaangalia nini? Kumbe wana historia, luku hamna. Ukipita wanakuangalia wanasema da, maskini jamani, baba mzuri, anatembea vizuri, kapendeza, ila luku ndo hamna. Mpende mme wako, mke wako, mthamini na kumheshimu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, Wafilipi 2:3, maandiko yanasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja amhesabu mme wake au mke wake kuwa bora kuliko yeye, hata kama kuna madhaifu, hata kama kuna mapungufu. Tafuta namna ya kutatua yale matatizo, mapungufu, kuliko kumwaibisha, kumtangaza, kumkimbia, kumwacha na kadhalika. Na jambo la tatu, namba 3. Hapa nazungumzia vitu vinavyochangia urefu wa ndoa au kuifanya ndoa iwe fupi. Kuaminiana kila mmoja kwa mwenzake, trust one another. Moja ya msingi wa kuifanya ndoa idumu kwa muda mrefu na kwa furaha na amani ni maisha ya kuaminiana katika ndoa. Ni vigumu sana kuishi na mtu usiyemwamini, hasa akiwa mwenzi wako. Unaishi naye nyumba moja, unalala naye nyumba moja, but you don't trust. Umwamini mumeo, umwamini mkeo, mtaishi maisha ya mashaka katika kila jambo. Akisema anasafiri, hautaamini. Tayari. Tayari. Akisema anaenda kazini, kazini huko, kazini huko.
Akisema leo kuna mkesha, mkesha huo, mkesha huo, akipata ujauzito na ni wa kwako, utakuwa unaliangalia lile tumbo, unaona hii tumbo mbona halifanani na mimi? Sasa tumbo jamani, tumbo linafananaje na wewe? Kuna mmoja alikuwa anamwambia mke wake, akasema, mchungaji, nimeangalia tumbo lake, yani hata tu kwa mazingira ya nje, yani ukiliangalia ile tumbo lilivyokaa kaa, unaona kabisa yani ile sio yangu kabisa. Sasa unapimaje ujauzito kwamba ni wako au sio wako kwa kuliangalia tumbo? Unaona jinsi ambavyo kutokuaminiana kulivyo? Yaani unaona mtoto mpaka azaliwe unachelewa mpaka atoke eti ndo umuone. Yaani tayari umesha conclude bwana, hii sio yangu. Hii sio yangu. Kabisa. Mwanaume akakataa. Naambia sasa, kwani wewe ili liwe tumbo lako linatakiwa likae ligeukie wapi? Liangalie huku au huku ndo unajua la kwako? Ndio, yani sio kwamba mpaka ligeukie huku. Yaani wewe mwenyewe mchungaji hata ukiliangalia kama ungekuwa ni wewe ungekuwa unaliangalia vizuri, unasikia tu mwenyewe ndani kabisa, unajua kabisa hili tumbo hili jinsi ilivyokaa, hapana, sio la kwangu. Mistrust, kutokuaminiana kunaleta madhara makubwa katika ndoa. Wako wanandoa ambao akirudi nyumbani mumewe amwamini. Wako wanandoa kabisa, akirudi nyumbani mumewe anamwambia apitilize ndani akamkague, aone kwamba pako vizuri au pamepitia mahali. Mama huyo alikuwa anachukia, anasema nachukia hii ndoa, natamani nitoke hata kesho watoto. Unaona, unapozungumzia ufupi wa ndoa, huyu anatamani atoke kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kutokuaminika. Analikagua kila siku. Nikirudi kwenye biashara, nikitoka kazini, cha kwanza ananikataza nisioge, nisiguse maji, nisiende hata kujisaidia. Yaani ananivizia ni mlangoni, tunaenda mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, aenda kufanya ukaguzi, aone kama kuko salama, kuko vizuri. Wiki iliyopita nilikuwa mkoani, nilikuwa nawafundisha wamama. Wakati wa maliza mafunzo, mama mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, hebu nisaidie. Mume wangu mimi yuko huko kwenu Dar es Salaam, anafanya kazi huko, mimi naishi huku na familia. Lakini kuna kitu mimi kinanishangaza, amenipiga marufuku kufyeka msitu mpaka arudi. Misitu yote ya ngazi za juu na ngazi za chini, yote usifyekwe msitu wowote. Akasema mpaka nikienda kanisani naogopa hata kuinua mikono, manake watu watashangaa ni kichwa cha mtoto kimechomekwa huko au ni nini. Naona aibu, naogopa. Yaani mpaka sasa inabidi tu nivae manguo ambayo yanafunga huku yanakaba huku, isije ikatokea bahati mbaya hata kwenye daladala hata kwenye nini, unanyanyua mkono hivi linaonekana likichaka, ili mume analitaka alikute hivi hivi, na sio likichaka la juu tu, mpaka la bondeni anaitaka likichaka mpaka la huko kibonde maji. Sasa ananiuliza, kwani iwe labda mwana saikolojia mnajua bwana, hebu nifafanulie hii inasaidia nini? Maana yeye anasema akilikuta hilo likichaka ndo atajua kwamba pako salama au palitembelewa, kwa sababu ameambiwa kama ukiona dalili hizi pakiwa bila kichaka huwezi kugundua, lakini kukiwa na kichaka ukiona hivi ujue tayari, ukiona hivi ujue bado. Nikamwambia huo ni uongo, ni uongo wa shetani na ni ushirikina, huo ni uchawi. Mtu anakaa miezi mitatu yuko huku, wewe unaendelea kufuga kichaka, eti kufyeka mpaka yeye aje. Akijafika unafungua, anaangalia kule juu gorofani, anasema funika, twende bondeni. Anaenda pia anaangalia bondeni, anasema haya, funika. Sasa tafuta fyekeo, ruksa. Mistrust hiyo inaletwa na mistrust, kutokuaminiana. Nilipokuwa Marekani, rafiki yangu mmoja alinipeleka dukani, akanionyesha kifaa ambacho wazungu wametengeneza sasa hivi, kimeletwa na mistrust. Kuna kifaa kama kile cha kupimia sijui nini kile kama cha thermometer fulani hivi. Unakichukua kile kimechongoka, unakipeleka kule sehemu za mama, alafu unakipeleka kule ndani, Kinakuwa kama na skrini kama ile ya cha kupimia sukari. Ukikiingiza tu pale ndani tayari kinasoma huku juu, kinaleta namba. Kina uwezo wa kudetect mara ya mwisho huyo mama alipitiwa lini. Inataja siku, tarehe na muda ambao ndio mara ya mwisho mtu alitoka humo ndani. Pale alipokuwa amechomoka tu akatoka pap, dakika ile ina rekodi. Kwa hiyo ukiingiza kile kifaa kinakutajia siku, hata kama ilikuwa ni miezi mingapi imepita, itakwambia siku ile ile mara yenyewe inachukua mara ya mwisho tu. Kwa hiyo wazungu wanatembea navyo hivyo kwenye ma briefcase. Akirudi tu, hello, hi my dear, I love you, mwah. Leta tuweke kile kipimo. Alafu ndo stories zinaendelea. That is mistrust. Kwa hiyo jifunze kumwamini mwenzi wako, lakini pia na wewe ukiaminiwa, aminika. Jiweke kwenye mazingira ambayo utaaminika. Jiweke kwenye mazingira ambayo hautatiliwa mashaka. Yaani mtu asiwe anakutilia mashaka kila wakati. Kuna wengine mpaka yani wanaishi maisha ya utumwa. Akienda tu kazini, mume naye anachukua bodaboda, anaanza kumfuata nyuma nyuma. Akienda sijui wapi, mke naye, una mke aliniambia ameniambia sasa yeye ana dereva wake wa bodaboda. Kwa hiyo sijui naenda Kerege, haya asante, tutawasiliana, haya mchana mwema, huduma njema, huko kazi njema. Alafu anamwambia bodaboda, haya anza kazi. Kwa hiyo yule mwanaume anaendesha gari, anaenda kazini, anaenda wapi, hajui kama kuna bodaboda ya mke wake inamfuatilia kila anakokwenda. Saa hizi kasimama hapa nani, yuko magengeni hapa, Bunju magengeni hapa, asijui anaongea na nani. Kasimama vipi, ni mdada au ni nini? Ni mwanaume. Ah, ni mdada, akasimamisha gari pembeni kabisa, kashuka nani, anaongea. Mama moyo juu, pressure imepanda, anawasha gari haraka na yeye anakimbiza kule bodaboda iliko. Anafika mpaka kule anajibanza, haoni wakitoka hapo anaenda wapi. Kumbe ni mtu tu, mnafahamiana, mmekutana, mnasalimiana, anaingia kwenye gari, safari inaendelea. Maisha ya pressure kwa sababu ya mistrust.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.